Hata asubuhi alipokuwa akienda njiani, aliona njaa. Akauona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukakauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Maneno haya si mageni. Kusudi la somo hili kwetu asubuhi ya leo ni kuwaondoa Wakristo kutoka imani tegemezi. Kusudi la pili ni kujenga imani kwako unapopita katika mazingira. Asubuhi ya leo tumesoma habari hii. Habari hii imerudiwa pia katika Injili ya Luka, lakini maelezo ni tofauti. Tunaona kama ambavyo nimesema siku zote, ule mtini ulikuwa unawadanganya watu wengi, kwa sababu ulikuwa unaonyesha majani wakati ambapo si majira yake. Na mara nyingi watu walipokuwa wanaenda wakiona mtini una majani kama yale, walikuwa na hakika kuwa mtini, zile matunda ya mtini yapo kwa ajili ya. Kwa hiyo nafikiri maelfu ya watu walikuwa wanapita kando ya ile njia, walikuwa wanauona mtini unaodanganya. Wakifika pale wanaona. Kwa Yesu yote ni viumbe vyake, tuna pamoja. Kwa hiyo mtini unaodanganya nao unastahili hukumu. Tuna Wakristo wengi sana ambao kwa nje wanaonekana wamechanua, lakini kusudi kubwa ambalo Mungu anataka ayaone matunda. Matunda ambayo ndio kusudi la Yesu Kristo kwa maisha yetu. Haijalishi majani mazuri yanayopendeza, vitu vinavyoonekana kwa nje, lakini havina matunda. Mwisho wa yote yote kabisa, Mungu anapenda aone matunda. Lakini katika somo hili kuna mambo mawili ambayo Yesu anapenda kutufundisha. Anapenda kwanza, anaonyesha kwa njia ya kutamka, anaonyesha kwa njia ya kusema. Hakwenda pale akasimama kwenye mtini anasema, Mungu, sasa ninasimama hapa, mimi mtumishi wako niliyopaka mafuta, sasa ninaomba mtini huu ukauke. Hapana. Ungesoma kule nyuma, Biblia inasema wanafunzi walikuwa wanauliza, ni kwa mamlaka gani unayotumia mpaka vitu vinatukia? Waliuliza mamlaka, na unatumia jina gani ambalo vitu vyote vinafanyika? Kwa sababu katika kila jambo ambalo Yesu alikuwa anafanya, nyuma neno lake halikuwa bure. Kila neno, kila neno na kila jambo lilifanyika amri, na amri ilitekelezwa. Kwa sababu nyuma ya kila neno la Yesu Kristo ilikuweko mamlaka na nguvu na uweza.
Vyote vilifanyika. Kwa hiyo alikuwa hasemi, Yesu alikuwa haombi. Tunazungumza pale anapozungumza alikuwa haombi, tunasema kwamba alikuwa anasema. Asubuhi ya leo nataka tutakwenda kujifunza nguvu iliyoko katika kutamka, nguvu iliyoko katika kusema, si kuomba tu. Wakristo wengi wamesimama wanaomba, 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 lakini mara nyingi hatujajua siri kubwa ambayo ipo katika kutamka. Na hapa Yesu katika mfano huu anawafundisha wanafunzi kwamba hapa baadaye wana mamlaka ya kuamuru, wana mamlaka ya kusema, na vitu vikaanza kutokea. Haleluya! Kwa hiyo tunaona katika somo letu, tunaona kwamba viumbe vyote vinasikia, viumbe vyote, kwa sababu Yesu ndiye aliumba viumbe vyote, viumbe vyote vinasikia. Ninapozungumza viumbe, ni viumbe vyenye pumzi na visivyo na pumzi. Ninazungumza viumbe vya baharini vinasikia sauti ya Mungu. Viumbe vya angani vinasikia sauti ya Mungu. Mazingira yote, upepo, hewa, jua, milima, miti, vyote vyaweza kusikia sauti ya Mungu na vyote lazima vitii. Haleluya! Vyote viumbe vyenye pumzi kama wanyama, ndege, wanadamu, wanyama kule National Park, vyote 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 vilivyoumbwa, vyote vinatakiwa kusikia sauti ya Mungu, vinasikia sauti ya Mungu. Haleluya! Mazingira yanatii sauti ya Mungu. Upepo na dharuba, vyote vinatii sauti ya Mungu. Kwa maana basi hiyo, magonjwa yote yanasikia na kutii sauti ya Kristo. Amen. Udhaifu wote ambao unao, mazingira yote unayokabiliwa nayo, haleluya, mazingira yote, madhira yote ambayo yamekamata, ambayo ni majina yote yanasikia sauti ya Mungu. Siku moja Petro usiku kucha alikosa samaki pamoja na wenzake, lakini Yesu akaja pale. Alipomaliza kazi yake ya kuhudumia katika chombo, akamwambia Petro, njoo sasa nikufundishe. Alikuwa anawafundisha jinsi ya kuoperate katika ufalme wa Mungu. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunapochukua neno la Mungu tuanze kujifunza namna ya kutenda kazi katika ufalme wa Mungu. Tunaposoma maneno ya Mungu tusiyachukua haya haya, tuseme yalikuwa ya Petro. Mungu anapenda kutufundisha katika masomo yale ili sisi tuingie katika utendaji. Alipoingia chomboni akauliza, mna samaki? Wanasema, mzee, tangu asubuhi usiku kucha tumekuwa tukitafuta samaki, tumekosa, hatujapata kitu. Yesu akawaambia kwamba haya, tupa nyavu katika upande huu. Ilikuwa mchana. Petro anasema kwamba kwa neno lako nitafanya nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu katika neno la Kristo, Yesu anapozungumza neno ni amri, lazima utendaji utokee. Haleluya. Yesu anaposema neno, lile neno haliko neno peke yake. Kwa hiyo Petro anasema kwamba kwa neno lako nitazitupa nyavu. Biblia inasema kwamba Petro ile saa 6 mchana alitupa nyavu. Haleluya. Akatupa nyavu. Ilikuwa ni amri. Haleluya. Samaki waliokotoka, wakubwa na wadogo, vyembamba, dagaa na vitu vyote. Biblia inasema kwamba wakaanza kuja kwenye, unasikia, kwa sauti moja, kwa amri ya Yesu Kristo, samaki wakaanza kujikusanya, wanaingia katika ule wavu wa Petro. Wakati mchana, usiku kucha walikuwa wanatafuta, walikuwa nje ya neno la Mungu, lakini sasa wakaanza kutumia neno la Mungu. Walipoanza kulisikia neno la Mungu, samaki zikajaa. Biblia inasema kwamba chombo kikajaa, wakawaita na wengine, kikataka kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki, kwa sababu neno la Kristo ni amri. Hebu sema neno la Kristo ni amri. Haleluya. Neno la Kristo ni amri. Kama nilivyosema hapa, viumbe vyote vinasikia sauti ya Kristo. Katika tukio lolote au katika mazingira ambayo yanatokea, nyuma yake Kuna ulimwengu wa kiroho ambao unakamatia kila jambo ambalo unalo linalosimama juu yako. Unanisikia? Nyuma, kwa sababu kuna ulimwengu mbili. Ulimwengu unaonekana na ulimwengu usioonekana. Lakini katika mambo mengi ya ulimwenguni hapa tunayoona kwa macho, nyuma yake kuna roho, haleluya, au ulimwengu mwingine ambao unatawala mazingira yale ambayo yapo. Kama ni hivyo basi, ili tuweze kupenya katika mazingira mengine ya kiroho, ni lazima, haleluya, tuelewe siri ambayo Yesu anatufundisha hapa. Yesu alikuwa na operate, au Yesu alikuwa anatenda kazi si kwa kutumia akili na ufahamu au nguvu za kidunia. Tuna pamoja. Nyuma yake alikuwa na operate katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yesu alikuwa anatenda kazi ulimwengu wa roho ukiwa unalisimamia, na mamlaka ambayo alikuwa anatenda kazi nayo yalikuwa ni mamlaka ya kiungu. Tuna pamoja. Mamlaka yote alikuwa anafanya na vitu vinatokea ni kwa sababu nyuma yake kulikuwa na mamlaka ya kiungu ndani yake. Mamlaka ya kiungu ndani yake hayaonekani kwa macho, lakini yana nguvu. Mamlaka ya kimungu yanaporuhusiwa mahali yanaweka uhuru. Mamlaka ya kiungu yakiruhusiwa mahali kwa imani yanaleta muujiza. Mamlaka ya kiungu yakiwepo mahali yanaleta, kama pana kitu kimesimama, kama kikwazo kimesimama, mamlaka ya kiungu inageuza. Haleluya. Haleluya. Inageuza yale ambayo yamesimama. Yamesimama tunayoona kwa macho, yale tunayosikia kwa masikio, yale ambayo tunayagusa, kwa kuwa nyuma yake kuna mamlaka ya uungu, vitu vinatokea. Hali kadhalika mambo mengi tunayoona katika watu yanayotokea, mazingira unayopambana nayo yapo katika ulimwengu wa roho, yamesimamishwa na nguvu nyingine ambayo ni nguvu za giza, mamlaka ya kipepo na mamlaka ya kishetani ambayo inasimamia nyuma yake. Haleluya. Kwa hiyo mamlaka, vitu vingine ambavyo vinasimama, mambo mengine si magonjwa, mambo mengine si udhaifu unaodhania, mambo mengine mazingira yanayopita katika nyumba, yanayopita katika mazingira yote, yanayopita katika biashara, yanayopita katika shamba lako, yanayopita katika maeneo mbalimbali ya shughuli zako, yasiyoelekezwa, yasiyoonekana, unaona ni mambo ya kawaida, unasema kwamba ni hasara, unasema hii hasara. Sio. Nyuma yake kuna ulimwengu mwingine ambao umekamatia. Lengo ni kuvunja moyo, lengo ni kukatia tamaa, lengo ni kufanya kwamba usimjue Mungu ambaye tunamtumikia. Sasa Yesu anapokuja lazima anaoperate katika ulimwengu wa kiroho kushinda kwa mamlaka aliyonayo, kwa neno lake, kushinda na kupenya katika mamlaka, katika mambo yasiyoonekana ili yafanyike. Ndio maana tunapoomba, ndio maana tunapoliita jina la Bwana, tunauruhusu ulimwengu wa kiroho, uungu wa Mungu uanze kushughulika na kutenda na kugeuza yale yasiyowezekana yaanze kuwezekana, na kufanya yale ambayo yameshindikana yaweze kuonekana. Haleluya. Nataka nishuhudie hapa, nataka niseme siku hizi Wakristo wengi au makanisani haoni matokeo. Wanasikia, wanahubiriwa kama ninavyohubiriwa hapa, lakini haoni matokeo. Kuna mahali kanuni zimekosewa. Neno la Mungu ni kweli. Hebu sema neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni amini. Sema kweli ni amini. Lakini kuna tatizo mahali fulani, haleluya, ambapo watu hawaoni matokeo. Maombi yasiyo na majibu, miaka nenda rudi, vitu visivyobadilika. Tatizo ni kwamba ulimwengu wa uungu bado haujahusika katika yale ambayo unayapitia. Haleluya. Haleluya. Sasa asubuhi ya leo neno ambalo tumejifunza, tumeona Petro, Yesu anawafundisha masomo mawili hapa. Anaonyesha jinsi kwa amri na kwa neno lake mtini unakauka. Haleluya. Waliona pale pale. Katika injili nyingine Petro anasema kwamba jana tuliona ulikemea mtini umekauka, lakini hapa katika injili ya leo tunaona hapo hapo waliona.
Aliposema neno, mtini ulianza kunyauka. Lilikuwa fundisho la imani kwa Petro na wanafunzi wengine watakapoanza kutenda huduma, kisiwatikise kitu chochote, kwa sababu neno wanaliona Yesu anawafundisha. Tunaona hapa mbele anawafundisha nini? Baada ya hapo anahama topic, kama msikiliza, anahama topic. Ule mstari anasema kwamba, anasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Anasema mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, hapo hapo walistaajabu. Anasema kwamba wakastaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Yesu akawaambia, aminini, amini nawaambia, mkiwa na imani. Unasikia? Anahama sasa. Lengo ni kuwafundisha wanafunzi waanze kuwa na imani katika Mungu, kwamba kwa njia ya imani nguvu za uungu zinaanza kudhihirika katika maisha yetu. Tunapoamini juu ya nguvu za Mungu na ukuu wa Mungu yanadhihirika katika maisha yetu. Anasema kwamba Yesu akajibu akawaambia, nawaambia mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Unasikia? Mkiwa na imani, vitu cha kwanza. La pili, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu. Ina maana kwamba kazi ya kukausha mtini. Haleluya. Anasema mkiwa na imani na kutokuwa na shaka. Vitu viwili hapa, imani na kuwa na shaka. Anasema kwamba akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si jambo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu. Anahama sasa kutoka, anawaambia kwamba kutakuwa na milima. Nani ambaye hana milima hapa? Sote tuna milima. Milima ni vikwazo ambavyo unapambana navyo. Milima ni yale ambayo yamekosea raha kwa muda mrefu. Milima ndiyo inayozungumzwa hapa. Hazungumzi mlima wa Mtwivila kama huko kwamba mtakuwa mnasukuma mnasema haya nenda Pawaga mlima. Hamaanishi hivyo. Anamaanisha vikwazo, vitu vyote ambavyo unapitia ambavyo vimekuwa vizuizi vikubwa. Anasema mnasema mtaiambia ng'oka. Anasema mtaiambia ng'oka. Anasema ikatupwa baharini. Anasema litatendeka. Kwa hiyo wale wanafunzi walifurahi kwa sababu ghafla ameona kwa amri anayozungumza, anaona mtini umekauka pale pale. Na sasa Mungu anawafundisha hapa imani, anazungumza vitu viwili, imani na shaka. Tunaona kwamba anasema kwamba na yoyote myaombayo katika sala mkiamini mtapokea. Je, maneno haya anazungumza na wanafunzi tu, hayalihusu kanisa? Je, maneno haya ambayo Yesu anafundisha, ambayo hapa naomba upige mstari ukarudi nyumbani, ni maneno yanakuhusu wewe au yanamhusu mchungaji au mtu mwingine yote? Yanakuhusu mimi na wewe, sisi sote. Haleluya. Yesu anazungumzia imani na maombi. Kuwa majibu ya maombi yana uhusiano na imani yetu. Imani ni msingi, imani ni kipengele. Lakini imani inazungumzwa hapa si imani katika nguvu yako. Wewe huna imani ya kuhamisha milima. Wewe imani yako mwenyewe, au sema imani yangu ni imani katika Mungu, ni imani katika Muumbaji, ni imani katika yeye ambaye tumezungumza ana mamlaka yote, ambaye viumbe vyote vinatii. Ndio imani inayozungumza hapa. Anasema mkiwa na imani kwa Mungu, mkiwa na imani mkamwamini na msipoona kuwa na shaka katika lile mnaloomba, Mungu anasema anafanya. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anazungumzia imani na maombi, kuwa majibu ya maombi yana uhusiano na imani yetu. Wanafunzi wanauliza, jinsi gani mtini umenyauka? Yesu anasema mkiwa na imani.
Msipokuwa na shaka mtafanya zaidi ya ule mtini. Sasa nataka nizungumze nguvu ya kutamka. Kuna nguvu ya maombi, lakini kuna kipengele ambacho Wakristo tumesahau mara nyingi cha kutamka na kusema au kuamuru. Yesu alikuwa anatoa amri, vitu vinatendeka. Na hapa anawafundisha wanafunzi, anawaambia mtauambia mlima. Yeye aliwaambia mtini. Haleluya. Yeye aliwaambia mtini ukakauka mara moja. Alisema nasema hivi. Haleluya. Nasema hivi, kuanzia sasa huu mchana wa leo, wewe mti, yasipatikane matunda hata milele. Saa ile ile kwanza. Nafikiri wale wanaotaka kuni wangepata kuni. Neno la Mungu radi. Amri ya Yesu ni sawa na radi. Watu tumeimba mara nyingi, alikausha bahari ya Shamu, watu wakapita. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Kuambia mlima. Kama nilivyozungumza hapo mwanzoni, mlima nini? Ni vikwazo ambavyo unapambana navyo unapotaka kumtumikia Mungu. Siku hiyo umetoka umefurahi, unaporudi nyumbani kikwazo kimetokea. Unapotaka kufanya shughuli zako ziwe na faida, unapotaka ndio wakati wa kushamiri, kikwazo kinatokea. Unapotoka umetoka hapo unamwabudu Mungu, unaporudi huko nyumbani shetani ameingia kwa watoto wako, kikwazo kimetokea. Milima, milima, milima. Ulikuwa na afya nzuri, mara nyingi umeingia ugonjwa, umeingia kikwazo, umekuwa mlima. Wakristo wengi wana milima. Inawezekana una mlima asubuhi ya leo, hata hujawaambia ndugu zako, hata wengine hawajui, lakini umekuwa mlima. Tutakwenda kuangalia kanuni ambayo Daudi alitumia. Alafu baadaye tutaona jinsi Musa kanuni aliyotumia kuzunguka mlima ulikuwa unamkabili. Katika Samueli wa 1:17, Samueli wa kwanza 17. Samueli 17 45, 45, 17 45. Hapa Israeli kwa siku 40 walikuwa na mlima. Mlima huo unaitwa Goliath. Amen. Israeli kwa siku 40 alikuwa anasimama Goliath kama mlima mkubwa, na Israeli wote walikuwa wanatikiswa. Akisimama anawatukana, anamtukana na Mungu wao, anamtukana na mfalme Sauli. Hakuna aliyekuwa anasimama. Siku hiyo alikuwa anasimama ile jitu likubwa. Mlima unaweza kuwa kama Goliath, jitu likubwa linalotisha. Wako wa Kristo hapa hawana ujasiri katika mambo ambayo huwa yanawajia, yanapowatisha, yanapokuja kama maji mengi, wanatetemeka na kuyeyuka. Asubuhi ya leo nataka uinuke. Haleluya. Goliath ndio milima ambayo Kanuni ambazo alitumia Daudi. Haleluya. Ulikuwa mlima mkubwa. Kwa siku 40 alikuwa anasimama, anasema nitafutieni mtu nije nipambane naye. Akisimama ilikuwa ni kwa saa 6, linasimama linatukana, linatukana Mungu, linawadharau. Na mara nyingi shetani huwa anakudidimiza. Wakati unapotaka kuendelea mbele anakudharausha, anakufanya si kitu, anakufanya sio duni, unakuwa duni kila siku. Haleluya. Mara nyingi matatizo ya mara kwa mara yanayokupata yanakufanya unakuwa duni. Tuna pamoja. Mtu wa imani hawezi kuwa duni. Haleluya. Anaheshima, Mungu amekuheshimu. Haleluya. Mungu amekuheshimisha. Lakini wakati mwingine shetani huwa anakufikisha. Wakati mwingine labda unapitia katika mambo mengi magumu magumu. Inawezekana unakosa fedha au na mambo mengi. Shetani anatumia nafasi hiyo kukudunisha, unakuwa duni na mnyonge. Haleluya. Biblia inasema kwa wanaomcha Mungu ni wana nguvu kama simba. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa hiki ni kipindi ambacho Sauli ambaye ni mkuu wa jeshi, ni mfalme, alikuwa duni mdogo kabisa mbele ya Wafilisti na shujaa Goliath. Si hivyo tu, jeshi lote, wale majemedari wake wote, ilisimama nguvu, ilikuwa ni utisho. Watu hao walisahau kwamba wana Mungu. Haleluya. Walisahau kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa aliyegeuza maji, alipatisha bahari ya Shamu. Walisahau kwamba Mungu waliye naye ndio hivyo. Wakati mwingine unapopita katika mambo magumu magumu, huwa unasahau ahadi zote za Mungu. Unakuwa kama hujaiona matendo ya Mungu. Unasahau, unauangalia mlima wako, unakuwa mlima, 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 mlima. Haleluya, ambao hauwezi kupenyeka. Ni mlima ambao umeonekana. Je, asubuhi ya leo uko katika mazingira hayo, unaona mlima unakupitia? Unaona unapita katika mlima? Asubuhi ya leo nataka uondoke hapo. Haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 45 asema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi alimjua Mungu anayetenda kazi, Bwana wa majeshi. Maana huyu ni Mungu mkuu. Maana huyu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Bwana wa majeshi katika Kiebrania wanaita Jehova Sabaoti. Maana yake majeshi yote ya mbinguni yako juu yake. Haleluya. Haleluya. Unapopita katika mambo mbalimbali, kumbuka maneno haya kwamba ninakuja kwako sasa. Ninakuambia mlima, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Si kwa jina lingine. Haleluya. Biblia inasema kwamba kuna jina lingine ambalo tumepewa wanadamu tuwezao kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Akasema ninakujia kwa jina. Anasema wewe unakuja kwa jina la Baali. Tunamoja, unakuja kwa jina la Baali, unaniagoni na miungu wote wa Wafilisti ndio unanijia, lakini mimi ni tofauti. Haleluya. Na kujua nguvu inayooperate kwako wewe Mfilisti, iko nguvu nyingine huko nyuma yako, iko miungu yako, mapepo, viko viibada, ziko madhabahu ambazo ziko nyuma yako ambazo unazisimamia. Sio mwili ulionao na hilo unatisha watu mpaka hizo yote inatishika, lakini mimi haleluya namjua niliyomwamini na ninayemtumikia na ninasadiki yeye ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Anasema nakujia kwa jina. Haleluya. Hebu mwambie wakati wote unapomwambia mlima, umwambie nakujia kwa jina. Kwa hiyo nakuamuru kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati mwingine tumezoea kuomba maombi, nikueleze maombi ya Wapentekote. Anasema Mungu umkumbuke na fulani, umkumbuke na fulani, mtoto wangu yule analewa pombe, umkumbuke Mungu, umrehemu, naomba rehema, rehema e Mungu. Oh, na machozi unalia, haleluya, unasema Mungu unikumbuke. Achana maombi hayo, chukua maombi ya Daudi, maombi ya imani ya kuambia mlima na kuutamkia, kuambia kwamba nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi.
Utaomba miaka yote, ndio umeomba muda mrefu huo huo. Umeomba Mungu nisaidie, nalia. Unaweza kufunga hata siku 20 ukaomba, unasema Mungu naomba umkumbuke, umrehemu. Oh Bwana, nina shida, unirehemu mtoto wangu, sijui biashara haiendi vizuri, naomba unihurumie, wananitesa kule sokoni, nateswa na wananionea. Mungu niokoe, nisaidie. Endelea na kuomba maombi hayo kwa sababu hujijui wewe ni nani. Haleluya. Lakini Daudi kwa imani alijua yeye ni nani. Haleluya. Alijua siri ya kutamka, siri ya kuambia mlima. Haleluya. Yale yaliyosimama mlima mkubwa. Yule Goliath hakuwa peke yake, alikuwa na miungu, alikuwa na mizimu, alikuwa na mapepo, alikuwa na nguvu zote zinazosimamia nyuma yake, alikuwa na mahirizi mengine alikuwa amevaa kwenye kiuno na kwenye mikono, alikuwa na mahirizi yote, alikuwa amenyesha madawa, alikuwa ameimbiliza, alikuwa amefanya mambo mengine yote. Ndio maana akisimama mbele ya watu wa Mungu, watu wa Mungu wanayeyuka. Haleluya. Kwa hiyo akasema huyu mtumishi wa Mungu akasema, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Sasa ukiri anaozungumza. Haleluya. Anasema mstari wa 46. Anasema siku ya leo. Nasikia? Siku hii ya leo Bwana atakuua. Hapa imani inaenda na neno la Mungu. Namba moja, neno la Mungu ambalo lilikuwa kwa Daudi. Mtu mwingine asingesimama kama hana neno la Mungu juu ya Mungu anayemtumikia. Yeye sasa anazungumza ukiri. Unasikia? Ameshashinda vita kabla ya kupigana. Haleluya. Ana uhakika, hana mashaka ambayo wewe na mimi watu wanakuwa na mashaka. Hana mashaka. Ule mstari unasema hivi, anasema hivi, anasema siku hii ya leo, pia mstari wa 46, siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama nchi mizoga ya majeshi ya Filisti. Sio wewe tu Goliath, na majeshi yote yatakuwa mboga ya mandege yanayokuja. Haleluya. Haleluya. Yatakuwa mboga majeshi yote ya Wafilisti. Sio kwamba ataua Sauli peke yake, sio Goliath peke yake, kwa sababu kama nilivyoeleza, nyuma ya Sauli, nyuma ya Goliath kuna nguvu za kipepo, kuna nguvu za majini, kuna nguvu za ibada, kuna mahirizi na ibada na kufukiza na vitu vyote viko nyuma yake. Na ndivyo walivyokuwa Wafilisti. Kumbuka nimeanza kwa utangulizi kwamba nyuma ya kila jambo linalokupata sio jambo hilo tu, nyuma yake kuna mkono mwingine. Haleluya. Ndio maana tunapoomba tunauruhusu ulimwengu usioonekana wa kimungu uingilie kati. Daudi anasimama hapa, anasema maneno haya, anasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana wa majeshi haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana. Kwa mtu aliyeokoka vita sio vyako. Kikubwa wewe ni kujitoa kwa Mungu, lakini ujue katika midomo yako unapokuwa katika Mungu kuna amri zinatakiwa kutendeka kwa njia ya maombi. Haleluya. Kwa njia ya kuzungumza. Haleluya. Nimekutofautishia asubuhi ya leo maombi ambayo umekuwa ukiomba siku zote. Leo nataka ugeuke maombi ya mamlaka. Haleluya. Mambo mengine hayahitaji kuomba, unatakiwa kuambia. Lakini ukiri wa neno la Mungu ndani yako na imani ambayo unayo juu ya Mungu wako. Ndivyo alivyofanya Daudi. Unaona? Sasa baada ya hapo tunajua anamwambia wewe Mfilisti utambue kwamba si kwa nguvu na mafumo ulionayo na maupango ulionayo na masilaha ulionayo, lakini haleluya, uweza na nguvu zote ni kutoka kwa Bwana. Ule mstari wa 50 anasema hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Haleluya. Mwambie mimi sina upanga. Haleluya. Hebu sema mimi sina upanga. Mimi sina fumo wala ngao, lakini na neno la Bwana. Lakini na neno la Bwana. Nina imani katika Kristo Yesu asiyeshindwa, ambaye hajawahi kushindwa, ambaye siku zote ni mshindi. Huyo ndiye ninayemwamini. Kwa hiyo katika mambo yote nitamtumia, nitaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Hapa watu naimba, si kwa uwezo wala silaha, ila Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zinashindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo milima inaondoka baada ya kujitambua wewe ni nani. Wewe ni mwana, wewe ni mrithi, una ahadi zote za Mungu. Kwa hiyo Mungu uko ndani yako. Haleluya. Katika Zaburi 33, Zaburi 33 16, 17. Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Zaburi ya 44 5:4. Kwa nguvu zako, e Bwana, wewe ndio mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwa hiyo tumejifunza milima ni nini? Ni yale yanayosimama kinyume na upande wetu, yanayokuwa upepo wa mbisho katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu hapa anatufundisha somo. Anasema, Yesu akajibu akawaambia, kiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya hilo si la mtini tu, lakini hata kuuambia mlima ng'oka, utatupwa baharini. Kila jambo unalokutana nalo ambalo ni mapenzi ya Mungu, yani kila jambo Mungu anasema linawezekana kwako, lakini mashaka ni kinyume cha yale ambayo pokea. Mathayo 17:20. Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hatakuweko neno lisilowezekana kwenu. Asema hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Ina maana yote yanayosimama kwetu, wakati mwingine huwa hatuelewi kanuni za kiroho ambazo zinaandamana na hayo tunajifunza.
Kwa hiyo tunaona hapa anasema kwamba mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, au kwa kuomba na kufunga. Kuna levo ya milima, haleluya. Kuna levo ya milima ambayo unaandamana nayo. Wakati mwingine kama nilivyozungumza pale, maombi tegemezi, unaomba kuombewa. Mungu anakutaka wewe mwenyewe usimame, anakutaka wewe mwenyewe usimame. Hapa amezungumza kuhusu mambo mengine hayaondoki. Tunapojikabidhi mikononi mwangu, mamlaka tunapata wapi? Upako tunapata wapi? Wakati mwingine katika kuomba na kufunga. Haleluya. Amezungumza hapa, anasema hii haitoki. Anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Na hapa anasema kwamba na utaondoka wala hatakuweko neno lisilowezekana kwenu. Sasa mara nyingi huwa nimejiuliza, kuna mambo mengi hayawezekani muda mrefu. Huwa najiuliza nyumbani kwako, unaona mbona ili tumeomba, mtu mmoja anasema sasa nimechoka, nimeomba mpaka usichoke, ichukue kanuni ya kuambia mlima. Haleluya. Haleluya. Badilisha maombi yako. Hebu jiamini wewe ni nani. Wewe ni mrithi. Mungu amekutupa mamlaka ya ajabu katika maisha yetu. Mungu anataka aanze kuona matokeo katika maisha yetu. Mungu anataka aone majibu ya maombi katika maisha yetu. Lakini tuondokane na maombi ambayo ya mazoea. Lakini hebu tuingie katika nafasi, tuwaambie mlima. Anasema tutawaambia mlima ng'oka, nenda kule. Haleluya. Na anasema kwamba hayo yatakuwa kwenu. Lakini amezungumza pembeni pale. Anasema hii haiwezekani isipokuwa kwa kufanya nini? Kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Kwa hiyo kuambia mlima. Kwa hiyo acha kumwambia Mungu juu ya milima ambayo iko katika maisha yako. Acha maombi ya kumwambia Mungu milima ulio nayo katika nyumba yako. Na eneo anaposema, unaambiwa, unasema kwamba Bwana wako nina mlima huu, ada, sijui biashara, sijui baba ndio milima yangu, lakini najua wewe unafahamu. Eli Mungu tena anakujua. Anakujua wewe. Achana kabisa kuzungumza, unamwambia Mungu milima ulionayo. Anayejua. Anakutaka uanze kuiambia milima, uzungumze nayo juu ya Mungu wako. Iambie milima juu ya Mungu wako. Mwambie kwamba nimekuamini wewe ambaye ni Bwana wa majeshi. Kwani Daudi alifanyaje? Alisema kwamba mimi ninaye Mungu wa majeshi. Sio? Akatangaza ukuu wake. Anasema Mungu wa majeshi hajawahi shindwa. Haleluya. Anamwambia Mungu wa majeshi hajawahi shindwa. Anza kuiambia milima. Mwambie Mungu juu ya, anza kuiambia milima na uzungumze juu ya Mungu wako, juu ya uwezo wa Mungu alio nao. Anza kuikubali imani yako na kusimama katika neno lake. Anza kusimamia ahadi za Mungu ambazo Mungu ameahidi katika maisha yako. Zing'ang'anie zile ahadi. Haleluya. Usiende hivi hivi. Maombi ambayo ya mwanzo yale ya kuambia Mungu matatizo yako yana maelezo mengi sana. Nasikiza mwingine naeleza. Hawa watakuja naomba. Okay. Ambia tunawaita wale, tunaambia, tunatangaza, tunapiga mbiu hapa, watu waje. Haleluya. Tunawaambia wale waliofungwa wafunguke. Ni maombi yanaanza kugeuka, yanakuwa maombi ya amri, na amri inasikika kwa sababu tunasema kwa jina la Bwana. Asubuhi ya leo nataka kugeuza ufahamu wako wa maombi. Haleluya. Kanuni ya pili tunaikuta katika Musa. Sisi sote Tunapita kama Musa alivyopita. Musa alitumwa na Mungu kwenda kupambana na Farao. Farao alikuwa jeshi imara kuliko majeshi yote duniani wakati ule. Alikuwa na farasi wa chuma. Hakuna taifa ambalo lingeweza kupambana naye huyu Farao. Lakini zaidi ya hayo, Farao alikuwa na miungu 10 wanaomsaidia. Nyuma yake kulikuwa na roho za miungu zinazotenda kazi ambazo anajivunia. Kwani hamjaiona kule kijijini au kwenye mji mtu mmoja wanamuogopa anajivuna? Hamjaiona? Mtu mmoja nilimuuliza, sema niliaga nyumbani kwetu. Kwa hiyo anajivuna kwamba aliaga nyumbani kwao. Wanaaga ni vimungu vidogo. Lakini kwa watu ambao hawajaokoka ni kweli ameaga, usimchezee huyo. Lakini kwa sisi ambao tumeokoka, ameaga hajaaga, tunaye Mungu. Farao ni nguvu inaonekana kwamba ni impossible, yani haiwezekani kuangushwa. Nimekueleza jeshi lililosukwa vizuri, lakini nyuma yake maibada na miungu na wachawi ambao wako pamoja naye. Mungu anapomwambia nenda wana wa Israeli kama mara 7 hivi, anasema kwa nini hawezi? Anasema we. Lakini kabla Mungu hajaonekana kwake, anamwambia kwani Musa, Mungu watakapo niko mimi ndiye nayekutuma. Anasema amekutuma nani watakapokuuliza? Anasema watakapokuuliza kwamba mimi nimetumwa na Mungu anaitwa Niko, ambaye niko, ambaye yupo. Kwa hiyo alipoondoka baada ya kukubali, akawa tayari ana fimbo ya mwenye mamlaka. Haleluya. Na ndugu yake Haruni ndiye anashika ile fimbo ili kwenda kuonyesha ukuu wa Mungu. Sasa mimi huwa nasoma Biblia nasema sasa ufalme wa Farao utaondoka kwa fimbo kweli? Haleluya. Fimbo tu, lakini nyuma yake kulikuwa na mamlaka ya Mungu inatenda kazi. Hiyo ndio mamlaka ambayo unatakiwa kutembea nayo, mtumishi wa Mungu uliyeko asubuhi ya leo. Tunaweza kugeuza mazingira kwa imani katika maneno ya Mungu na ahadi za Mungu ambazo ameahidi na mamlaka ambayo ametupa. Wakati mwingine tumezembea zembea, tunajua ni watu wasio wa kawaida, lakini waliondoka na mamlaka, anasema haya, nenda sasa, nimekutuma kwa waokoe wana wa Israeli, nimekutuma mimi, sio wewe, kwa sababu wewe huwezi. Na ndivyo ilivyo, hata sisi hatuwezi katika mambo yote, lakini tunapolitumia jina la Bwana na mamlaka aliyotupa katika jina la Yesu, na tunapojitambua sisi ni nani, kuna nguvu ya ajabu. Milima lazima iandike. Mlima wa Farao ulikuwa mkubwa mno, niwaambie jamani, ni mlima mkubwa kuliko wa Goliathi. Ndio maana mlima wa Goliathi alipigana kwa siku moja tu, mlima wa Farao zilikuwa siku. Haleluya. Wakaondoka, wakasema, wakafika pale na ndugu yake Haruni. Farao akasema, yani hawa wazee tutegemee kwamba walipishana, maana Haruni ni mkubwa kwa Miriam, sivyo? Kwa hiyo inawezekana Haruni alikuwa na miaka 100 na sasa huyu mdogo wake ana miaka 80. Anasema sasa nyinyi vikongwe mmekuja hapa, nyinyi wazee mnakuja kufanya nini? Na ujue yule Farao ambaye alipambana na Musa huko mwanzoni alikuwa amekufa. Huyu ni mfalme kijana, msomi, ana akili, amesoma vizuri hekima ya Misri. Sasa wanakuja wanasema, tumekuja hapa tunataka Waisraeli waondoke waende kwao, tunaomba uwape uhuru. Anasema mnasema nini? Mnanisumbua hapa.
Nyinyi wazee nyinyi. Wanasema tumekuja, Mungu ametutuma. Mungu gani? Anasema Mungu niko ambaye niko. Anasema Mungu kama Iris, Mungu wangu kama Mungu wangu wa mvua, ndio mnaweza kuzungumza hapa? Ndio mna Mungu, mnasema Mungu gani? Anasema Mungu ambaye anasema niko ambaye niko. Ndio ametutuma. Ili kumtishia Farao wakatupa ile fimbo. Tuna pamoja. Ikawa nyoka. Farao akasema, yani mnanitishia na vinyoka tu. Vitafanya nini vinyoka? Mimi ni mfalme. Mimi ni mkuu hapa. Tuna pamoja. Ndivyo wakati mwingi milima inasimama mbele yako mpaka inakutikisa. Naye akasema mtaona. Tuna pamoja. Akasema njooni wachawi haya, nao wakaleta nyoka. Hawa wachawi wawili, mmoja alikuwa anaitwa Yane, mwingine Yambre. Wakaleta na wenyewe nyoka. Tuna pamoja. Vinyoka vikaanza kupiga. Tofauti tu vile vinyoka vikamezwa na nyoka wa Musa. Lakini walitikisa. Tuna pamoja. Akawafukuza. Baada hapo pole pole matendo makuu, Mungu mmoja mmoja ambaye alikuwa amekamata ufalme wa Misri alikuwa anaangushwa. Kuna vyura vilitokea, kuna mainzi yalitokea, kuna chawa yalitokea, kuna damu ikageuka ikatokea, vitu vyote vikatokea. Mwisho kuna mahali katikati anasema kwamba wale waganga sema, mzee Farao, hapa pana chanda cha Mungu. Unasikia? Uzito ulikuwa unaendelea. Mungu akaanza kugundua kwamba inafanya nini? Hapa pana chanda cha Mungu. Mambo yalikuwa yanaendelea kukolea bado, lakini tuna pamoja. Anasema hapa pana nini? Chanda. Chanda unakielewa? Hebu nyosha chanda, kiko wapi? Chanda hiki au hiki, tuna pamoja. Anasema hapa pana nini? Pana chanda cha Mungu. Hapa Farao wameanza polepole na nyoka kwanza, ambao umezarau kwamba vinyoka ni nini. Sasa hapa pana chanda cha Mungu. Tunaanza kuona moyo wa Farao unalegea. Nataka nikwambie kuna milima mingine hailegei kwa siku moja. Unatakiwa umzunguke huyo Farao. Tuna pamoja? Hebu mzunguke huyo Farao kwa maombi na kufunga, kwa kuamrisha na kuzungumza kwa imani ya Mungu. Jinsi kadri unavyoendelea imani yako inajengeka, inajengeka. Farao lazima aanguke, Farao lazima ashindwe, Farao lazima ashuke chini, Farao lazima abomolewe, Farao lazima ashindwe. Asubuhi ya leo hata ikweje, azungushwe kwa maombi mazito, azungushwe kwa maneno yenye amri, azungushwe kwa maneno yenye nguvu, aambiwe kwamba wewe ni mlima unataka kuanguka. Siku ya kwanza ataanguka kidogo, baadaye unaona ameanguka kabisa, mwisho anaondoka. Siku ile pigo la mwisho lilipotokea, siku ile ya Pasaka, wakaondoka ushindi mkubwa, wakaondoka wao wenyewe wa Misri wasema jamani muondoke, wakaondoka usiku usiku, kwa sababu mkono wa Mungu, haleluya, umetokea. Nguvu ya ule mlima, haleluya, ilifanya nini? Ilianguka. Kwa hiyo milima inatofautiana, haleluya. Mlima aliyopambana nao Goliati, aliona Daudi, ni mlima wa mtu mmoja lakini wenye kutisha. Lakini huu mlima mwingine ulikuwa unahusu taifa zima, alilizunguka. Kwa hiyo kama wapiganaji, kwa hiyo tunataka tuombe Farao, tumzunguke kwa maombi, kwa sababu kila siku katika maisha yetu kutakuwa na Farao ambaye anasimama mbele zetu na Bwana. Kwa hiyo anazungukwa katika maombi. Haleluya. Haleluya. Anazunguka katika maombi na Mungu anafanya. Haleluya. Na Mungu anafanya. Asubuhi ya leo tumeona tugeuze mwelekeo, namna ya kuomba. Hebu uamini Mungu, kama tumezungumza mara mbili mstari tuliosoma. Anasema hakuna litakalokuwa halitawezekana. Nataka tuchukue, kwa sababu tunapoingia katika ulimwengu wa roho ni kwa njia ya maombi, tunapojenga tabia ya maombi na kusimama, Mungu anataka tu experience mambo makubwa ambayo Mungu anafanya katika maisha. Kama nilivyosema pale mwanzo, viumbe vyote vinasikia sauti ya Mungu. Mazingira yanatii sauti yake. Upepo unatii sauti yake. Magonjwa yanayokukabili, madhara yaliyokukabili, yote yanatii sauti ya Mungu. Kwa hiyo iambie hiyo, kwa sababu nimesema katika kila mahali Iko roho nyuma yake ambayo ndio watu tunapambana nayo. Tunapoingia katika ulimwengu wa roho, tunapoanza kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaanza kuona. Haleluya. Tunavunja, tunakanyaga, tunatikitika, tunaharibu, tunabomoa, alafu tunajenga, alafu tunajenga, alafu tunapanda upya, kwa sababu ndio maneno ambayo Mungu ametupa, maneno ya ujasiri. Naomba kanisa la Mungu lianze kugeuza sasa, ligeuke, lijue lina mamlaka ya Mungu. Mungu ametupa somo hili asubuhi ya leo. Tumeona ule mtini ukanyauka, na akasema mtauambia mlima ng'oke. Milima mbalimbali ambayo imekukabidhi, ambayo unapambana nayo, Mungu anapenda kuingoa. Kwa hiyo sasa ugeuze maombi yako, usianze kusema oh, Mungu nisaidie. Oh. Utaomba miaka yote, na ndio yamekuwa maombi ya miaka yote. Asubuhi ya leo kwa njia ya Roho Mtakatifu, somo hili likae ndani ya moyo wako ili Mungu akusaidie uanze kuiambia milima ambayo imesimama kwako. Haleluya. Tumeona mlima wa Goliath uliangushwa kwa Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumeona mlima wa wana wa Israeli mbele ya Musa. Mlima wa Farao ulizungukwa kwa mapigo 10, aliondoka. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Haleluya. Mbariki Bwana. Hebu simama hapo.